Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki ya nanasi ama pineapple upside down cake. Ni rahisi sana kutengeneza na tutatumia nanasi ambayo inauzwa supermarket ile ya mkebe. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment na kushare wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Tutaanza na kutayarisha baking tin yetu. Niko na baking tin ya round ni 26 cm, ninapaka siagi. Kisha ninaweka baking paper. Alafu naweka unga ili keki yangu isigande kwenye sides ya baking tin. Sasa tutaanza kutengeneza caramel. Kwenye pan yako utaweka nusu kikombe sukari na utawacha ianze kuyeyuka. Ishaanza kuyeyuka, utaanza kukoroga koroga. Na moto wako usiwe mkubwa sana ili caramel yako isichomeke. Ikichomeka inakuwa chungu, itakuwa sio tamu. Utakoroga koroga mpaka sukari yote iyeyuke na caramel yako na sukari yako ipate rangi, lakini isikuwe dark sana. Ikiwa dark inamaanisha kuwa sukari yako imechomeka na haitokuwa na ladha nzuri. Utaiweka kwenye baking tin yako kama unavyoona, itakuwa kala kama hii, na nitaispread vizuri. Na kisha kuwa unaweka kwenye baking tin ikiwa bado moto. Immediately ukishukisha kutoka kwenye moto utaweka kwenye baking tin kwa sababu inakauka haraka sana. Kisha utaweka slices zako za nanasi ama pineapple, na hii ndio ambayo mimi nimetumia, nimeinunua supermarket kama mnavyoona. Na hiyo syrup ambayo iko ndani usimwage, tutaitumia. Kwenye bakuli utaweka mayai matatu, nusu kikombe sukari. Waweza ukatumia pia kikombe kimoja kasorobo sukari, inategemea na vile unavyopenda, kiasi ya sukari unayopenda wewe mwenyewe. Kisha utaweka na vijiko viwili vidogo vanilla na utachanganya dakika 5 kama hivi unavyoona, ama utachanganya mpaka sukari iyeyuke. Utakoroga hivi, utaangalia sukari kama yeyuka, kama imeshayeyuka iko tayari. Utaweka thuluthi ya kikombe mafuta, na vikombe ninavyotumia kama ninavyowaambia kila wakati ni measuring cups na vijiko ni measuring spoons. Vinauzwa kwenye duka za vyombo. Baada ya kuchanganya na mafuta, ninaweka unga wa ngano kikombe kimoja na robo tatu ama vikombe viwili kasorobo na kijiko kimoja kikubwa baking powder, na ninachekecha kama mnavyoona. Alafu nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka kikombe kimoja kasorobo ile syrup ambayo ilikuwa iko kwenye can ya pineapple ama nanasi. Kama haifiki kikombe kimoja kasorobo, waweza ukamalizia na maji. Utachanganya vizuri na utahakikisha kuwa kila kitu kimechanganyika kwa kutumia spatula. Kama bado unaangalia video na huja like, please like. Like ni bure, kama vile mimi ninavyoleta recipes for free, basi na nyinyi pia mu like video zangu. Nitaweka mchanganyiko wangu kwenye baking tin kama unavyoona, na nitapiga piga baking tin yangu ili nitoe kama kuna air bubbles, na nitaiweka kwenye oven ambayo nime preheat 170 degrees Celsius dakika 40 hadi 50, moto wa juu na chini. Ama ukitaka kupika kwenye moto wa chini peke yake utaweka kwa 150 degrees, moto wa chini peke yake, raka ya katikati ya oven dakika 50, na itapata rangi vizuri kwa juu pia. Utatoa kwenye oven, utapitisha kisu kwenye sides Na utaweka kwenye sahani ama cooling rack ipoe. Utawacha ipoe, ikishapoa utakata na iko tayari kuserve. Kama mnavyoona inakaa hivi kwa ndani ukikata. I hope mmependa hii recipe. Ukijaribu recipe waweza ukapiga picha ukanitumia picture ya hii keki kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Kama umependa video basi like, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia kufaidika. Na kama ni mpya subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.